Imeelezwa kuwa mimba za utotoni, ubakaji, ulawiti na ukosefu wa elimu ya jinsia pamoja na afya ya uzazi ni miongoni mwa vikwazo vinavyowakabili watoto wa kike wilayani Mkinga mkoani Tanga. Hayo yamebainishwa na Afisa Ustawi wa Jamii wilaya ya Mkinga Sosten Mtena wakati wa kongamano la Siku ya Mtoto wa Afrika lililofanyika kwenye ukumbi wa Halmashauri ya wilaya ya Mkinga.
Zipo changamoto au athari mbalimbali ambazo zinawakabili watoto kama zifuatazo: ubakaji na ulawiti, vipigo, kutumikishwa katika ajira zenye madhara, kunyimwa kwenda shule au kutokupelekwa shule, kutelekezwa, mimba za utotoni. Aina ya pili ya ukatili kwa watoto ni ukatili wa kingono. Huu ni ukatili ambao mtoto anafanyiwa vitendo vibaya vya udhalilishaji vinavyohusiana na masuala ya kujamiana kama ubakaji, ulawiti na vitendo vingine vya udhalilishaji au kushirikisha mtoto katika masuala ya ngono.
Lakini katika mazingira ambayo tuko nayo, hasa tukiangalia swala la mtoto, moja ya kikwazo ambacho kinaturudisha nyuma ni baadhi ya watoto wa kike wanaonekana wanatishiwa kukosa haki yao hii ya msingi kutokana na tatizo la mimba. Kwa miaka 5-6 sasa tuna takribani watoto wasiopungua 70-60 hivi ambao wamepata ujauzito. Mwaka huu 2021 tuna watoto wawili wa shule za msingi, tuna watoto 8 wa shule za sekondari kwa mwaka 2021 peke yake, mwaka haujaisha na taarifa hiyo. Kwa nafikiri hii ni changamoto ambayo tuko nayo katika kuangalia mtoto wa Afrika. Sisi kuna haja ya kuliangalia hili jamii ya mtu mmoja mmoja, kisekta na kimazingira, kuhakikisha watoto wote wanapata haki yao ya msingi ya elimu ili tuweze kufikia malengo yetu ya baadaye kama taifa.
Akizungumza wakati wa kongamano hilo, mwakilishi wa World Vision Tanzania Agata Matumaini amewaomba viongozi wa wilaya hiyo ya Mkinga kushirikiana kwa pamoja kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto.
Tunaomba jamani, tushirikiane kukataa na kupinga ukatili wa aina yoyote kwa mtoto. Tunaomba pale inapotokea mtoto amefanyiwa tendo baya lolote lile, tutoe taarifa bila kuogopa chochote, kwa sababu inauma sana. Unakuta mzazi anashirikiana na mhalifu kuweza kumtetea mtoto, labda amepata ujauzito, wazazi wanakaa na kumaliza ile swala. Huo ni ukatili kwa mtoto.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.